Kwa majina naitwa Sajini Meja Abubakar Monelo, kaimu habari na elimu kwa umma mkoa wa Arusha. Karibuni sana. Nadhani katika banda letu kama vifaa mnavyoviona ni vinahusiana kabisa katika masuala ya kinga tahadhari ya moto, lakini kabla tujaendelea, awali napaswa kueleza kwamba kama wananchi wengi wanajua zimamoto kazi yetu ni kuzima moto basi, lakini tuna majukumu mengi zaidi ya kuzima moto. Jukumu letu la kwanza katika kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali. Kuokoa maisha na mali. Hilo ndio jukumu letu. Jukumu letu la pili ni kuzima moto. Endapo kwamba moto umetokea, paswa kupewa taarifa na tutaelekea kwenye huo moto na kuuzima kwa muda mfupi na kwa kutumia vifaa sahihi vya kuzimia moto. Pia katika jukumu letu nyingine ni kufanya ukaguzi. Kufanya ukaguzi wa kinga tahadhari ya moto katika majengo. Katika majengo, ikiwa ni kiwanda, ikiwa ni ofisi, ikiwa ni shule, ikiwa ni maeneo ya watu wanaoishi. Hiyo ni jukumu letu la kuweza kukagua hayo maeneo na kuangalia kama kuna mapungufu ambayo yanaweza kusababisha kutokea kwa moto, basi na kuwapa ripoti ambayo itawaeleza kitu gani wanapaswa kufanya.
Swali langu ambalo nilikuwa nataka kuuliza, nilikuwa nataka kujua aina za mioto na pamoja na vinavyotumika kuzima. Je, labda moto labda ni wa gesi unafaa kuzimwa na gesi ambayo inatumika kwenye gari? Mfano kama wa hiyo.
Asante sana. Kabla sijaendelea na swali lako, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umezungumzia aina za moto, lakini naomba nikurudishe nyuma kwanza nikwambie moto ni nini. Tunapozungumzia moto, tunasema moto ni mwako. Lakini tunapozungumzia mwako, mwako ni mgongano wa kikemikali ambao unahusisha vitu vitatu: joto ambao ni chakula cha moto, pamoja na hewa ambayo ni oxygen. Kwa hiyo ukiangalia hizo aina za mioto kwamba na ukitafuta maeneo yanapotokea unajua kabisa mioto inatokea. Kwa mfano ukizungumzia fire class A, tunajua mioto mingi ya majumbani ni fire class A. Ukienda kwenye kiwanda ambacho kinatengeneza magazeti, na maana hapo tunaenda tunazungumzia ni fire class A. Lakini tukizungumzia moto wa class B, tunajua kabisa tukienda labda katika fuel depot, watu wanahifadhi mafuta kwa wingi, tons of fuel, kama Kigamboni mkienda Dar es Salaam, hapa Arusha ukienda Mount Meru, si ndivyo? Sasa zile tunaita ni fire class C. Kwa hiyo moto ukitokea maeneo kama hayo unajua kabisa hapa nakutana na moto wa class B. Tunapozungumzia moto wa class C ni tunapoenda katika labda gas depot, LPG hizo depot, moto ambazo ndio zipo nyingi, si ndivyo? Hizo tunazungumzia ni moto wa class C. Lakini moto wa class D ni moto mostly, nilishasema kama mwanzoni, ni moto ambayo inahusisha vitu vyenye asili ya chuma chuma, mostly inatokea katika migodi. Lakini sasa katika sasa tuzungumzie katika kuzungumza sasa hivi vizimia moto. Je, vikizimia moto kipi kinazima moto wa klasi ipi? Inabidi sasa kabla tujaendelea tuzungumzie njia za uzimaji moto. Tunazo njia nne za uzimaji moto. Njia zipo nne za uzimaji moto. Njia ya kwanza tunasema ni cooling. Kwa nini tunasema ni cooling? Tulisema moto unaungwa na vitu vitatu: chakula cha moto, oksijeni pamoja na joto. Sasa ili kuweza kuzima moto, hivi vitu vitatu vinatengeneza triangle of fire. Ili kuweza kuzima moto ni lazima uondoe kimoja au viwili kati ya hivyo ili kuweza kuzima moto. Kwa hiyo ninapozungumzia njia ya kwanza kuzima moto tunasema ni cooling. Ina maana nitaweka kuondoa joto, ina maana nitatumia maji. Nikiweka maji kwenye moto itafanya ni cooling, nitapoza. Ikipoza inamaanisha huo moto utazimika, nitabakiwa na chakula cha moto pamoja na nini? Na oxygen. Njia ya pili ninasema ni smothering. Smothering ni kile kitendo cha kunyima moto oksijeni, kunyima moto hewa ya oksijeni. Na maana nikiondoa oksijeni nitabakiwa na chakula cha moto pamoja na joto, kwa sababu oksijeni hakuna, ule moto wenyewe utazimika, ambayo hapo ninaweza kutumia labda foam compound au naweza kutumia carbon dioxide kuzima huo moto. Lakini njia ya tatu ya kuweza kuzima moto ninaweza kusema ni starvation. Kustarve ni kama umetoka neno kama kutia moto njaa. Ina maana hapa nitakuwa na dili na chakula cha moto ambayo tunazungumza ni fuel. Kwa mfano njia ambayo unaweza kufanya starvation ziko mbili. Naweza nikachukua wakati moto umetokea, Nikachukua kile kinachoungua nikakitoa nje na kubakisha visivyoungua. Nikikumbuka tukisema katika kama fuel ikiwa inaungua lazima inapungua, basi itaungua, itakwisha na moto utazimika. Vile nilivyoviacha ndani nitakuwa nimefanyaje? Nimevisalimisha au nimevisecure, sawa? Lakini njia ya pili ya starvation, naweza nikachukua vile ambavyo haviungui nikavitoa kwenda kupeleka sehemu salama na nikabakisha vile ambavyo vinaungua. Ina maana nitakuwa nimeokoa visivyoungua na kubakisha vile vinavyoungua, vitaungua, moto utaisha. Hiyo ndio njia ya pili ambayo njia ya tatu tunaita ni starvation. Na njia ya mwisho tunaita kwamba ni kuweza kuvunja vunja ile chain inayosababisha chemical reaction. Inamaanisha hapa naweza kutoa vitu viwili kwa wakati mmoja. Naweza nikatoa joto na oxygen kwa wakati mmoja, nitabakiwa na fuel. Kwa mfano kama natumia foam compound, nikiweka foam compound lile povu litatengeneza koti pale juu ya moto, ina maana moto utakosa oxygen na maji yatapoza ule moto. Kwa hiyo ina maana nitakuwa nimeondoa joto na oxygen kwa wakati mmoja, basi moto wangu utakuweza kuzima kwa urahisi zaidi.
Kuna aina ngapi za hii mitungi ya gesi ya fire extinguisher?
Asante sana. Ziko aina nyingi sana za fire extinguisher, lakini zile ambazo tunazitumia kwa muda mrefu ni aina nne za fire extinguisher. Aina ya kwanza ya fire extinguisher ni fire extinguisher ya maji. Aina ya pili ni fire extinguisher ya carbon dioxide. Aina ya tatu ni fire extinguisher ya foam, na aina ya nne ni fire extinguisher ya carbon dioxide. Na pia ya nne ni dry powder. Ya nne ni dry powder, ni dry powder. Sasa nianze kuzitofautisha ili watu waweze kuzielewa, muweze kuzielewa. Hizi fire extinguisher zinatofautiana kutokana na matumizi yake. Zinatofautiana kutokana na matumizi yake. Nilizungumzia katika zile classes of fire, nikasema classes, aina za mioto ziko ni nne. Kwa nitataja fire extinguisher kutokana na aina ya moto. Aina ya kwanza nisema fire class A ni moto ambao ni asili yake kinachoungua asili yake ni mimea mimea, si ndivyo? Ambao tulisema mimea ni carbon in nature, ina carbon ambayo ina tabia ya kugenerate, kujitengenezea joto. Kwa kuweza kuzima moto wa class A tunatumia maji. Kwa hiyo kama tunatumia fire extinguisher ili kuweza kuzima moto wa awali tunatumia maji, basi tunatumia fire extinguisher ya nini? Ya maji.
Ambayo ikoje?
Ambao fire extinguisher ya maji tabia zake kwamba kuweza kuifahamu ina color code ya rangi nyekundu. Na color code ya rangi nyekundu. Sawa. Aina ya pili ya moto ni moto wa class B au baba. Moto wa class B ni moto wa mafuta. Kuweza kuzima moto wa mafuta tunatumia foam compound, hii chemical ambayo inakuwa ni maji pamoja na povu. Kwa nini tunatumia foam compound? Kwa sababu density ya mafuta ni ndogo kushinda density ya maji, ndio maana mafuta yanakaa juu ya maji. Na ukiangalia density ya mafuta na povu, density ya mafuta ni kubwa kushinda density ya povu. Kwa hiyo tukitumia foam compound, ina maana ile povu litakaa juu ya mafuta, itafanya smothering, alafu yale maji yatafanya nini? Cooling. Kwa hiyo tunaweza kuzima ule moto wa mafuta kwa njia rahisi kabisa na kwa muda mfupi sana. Lakini tukija klasi ya tatu ambayo tunazungumzia foam, kwamba ili kuweza kujua mtungi wa foam, color code yake ni ya rangi ya cream au rangi ya maziwa. Umeelewana eh? Rangi ya maziwa.
Kwa hapa ni upi hapa?
Kwa hapa katika hii mitungi tuliyokuwa nayo hakuna mtungi wa foam hapa. Hapa tuna mtungi wa carbon dioxide na dry powder. Tunapozungumzia aina ya tatu ya moto ni moto wa gesi. Moto wa gesi. Moto wa gesi tunazima kwa kutumia carbon dioxide, ambao carbon dioxide kala yake inafanya kazi ya cooling, slight cooling, yani kupoza kwa mbali, kwa sababu carbon dioxide yenyewe ina ubaridi na pia inafukuza oxygen. Kwa hiyo carbon dioxide unapotumia kuzimia moto inafukuza oxygen na inapoza kwa mbali, ambao color code yake ni nyeusi. Lakini mtungi wetu wa mwisho na klasi yetu ya mwisho ya moto tunazungumzia ni fire class D, Ambao ni moto wenye vitu vyenye asili ya chuma chuma. Tunazima kwa kutumia mtungi wa dry powder au dry chemical powder. Sasa niwarudishe nyuma. Tulisema class A unazimwa na maji. Moto wa class B unazimwa na foam. Lakini foam inayozima moto wa class B inayo ina uwezo wa kuzima moto wa class A. Alafu moto wa class C unazimwa na carbon dioxide. Na carbon dioxide ina uwezo wa kuzima moto wa class B na class A. Na moto wa class D unazimwa na dry chemical powder au dry powder.
Poda.
Lakini hiyo fire extinguisher nayo pia inaweza kuzima moto wa class C, B na A. Kwa hii inaonyesha kabisa dry powder inazima klasi zote za mioto. Kwa hiyo inaweza kuzima moto wa class A, class B, class C na class D.
Mwananchi apige namba ngapi pale inapokuwa limetokea janga la moto kwenye himaya yake?
Asante. Napenda kumpa taarifa au kumwelimisha mwananchi anapopata tatizo la moto, kitu cha kwanza anatakiwa kupiga 114. 114 ni namba ya zimamoto, lakini majukumu ambayo anatakiwa kufanya mwananchi wakati pindi atakapoweza kutambua kwamba kuna moto, kwa sababu kuna njia tatu za kuweza kutambua moto. Njia ya kwanza ni kwa kuona moto wenyewe, sawa eh? Njia ya pili ni kwa kusikia, na njia ya tatu kuweza kung'amua moto ni kwa kuhisi harufu. Kwa pindi atakapotambua kwamba kuna moto, cha kwanza mwananchi anatakiwa kutoa taarifa katika eneo husika, kila mtu ajue hilo eneo kuna moto. Aidha, kama kutakuwa kuna fire alarm atabonyeza, au kuna emergency alarm atabonyeza, kila mtu ataweza kufahamu pale. Kama kutakuwa vyote havipo, basi apige kelele na kusema kwamba kuna moto, kila mtu aweze kutambua kwamba kuna moto. Baada ya hapo, kila mtu akishatambua kuna moto, mwananchi anatakiwa kupiga 114, namba ya zimamoto Tanzania nzima. Ukiwa Arusha ukipiga 114 itaingia Arusha. Ukienda Kilimanjaro ukipiga 114 itaingia Kilimanjaro. Ukiwa Dar es Salaam ukipiga 114 itakwenda Dar es Salaam. Ukiwa Tanga na kadhalika. Baada ya kupiga 114, kinachofuatia mwananchi anatakiwa kama ana kizimia moto cha awali akitumie kizima moto hicho kuweza kuzima huo moto kama kwake ni salama, na kama kwake si salama, basi atoke nje ya jengo na kwenda katika sehemu ambayo ni sehemu salama ambayo tunaniita ni emergency assembly point, sehemu ya makutano kukiwa kuna dharura yoyote.
Ewe mwananchi, kuokoa maisha na mali, piga 114 kupata msaada kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.